Aanze muhadhara wake Sheikh Nurdeen Kishki ambaye sote tunajua ni muhadhir wa kimataifa, na hii program sasa na muhadhara huu ni muhadhara alamia, kila mahala muhadhara huu uko live Afrika na Europa na wapi huko na Asia, waliokule ambao wafuatilia program ya Sheikh Nuruddin hivi sasa wanasikiliza muhadhara kutoka katika Masjid Rahma ulioko katika mji huu wa Mombasa hapa Bakarani. Ana Leila.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaomba radhi kwa kuchelewa kufika, ni kutokana na jam ambazo tumekutana nazo barabarani. Darsa yetu ya leo ikiwa ni mara yangu ya kwanza kuzungumza katika msikiti huu Masjidur Rahma, msikiti unaoongozwa na shekhe wetu Sheikh Ali Bahero, Allah amhifadhi yeye na atuhifadhi sote. Mada yetu tunataka tuzungumzie wadhifatul anbiya, wadhifa wa manabii na mitume. Sote, kila mmoja hapa ana wadhifa wake, na manabii walikuwa wana wadhifa gani? Allah subhanahu wa ta'ala ametutumia mitume mbalimbali. Wako ambao amewataja ndani ya Qur'an na wako ambao hajawataja. Kwa ujumla, alipowatuma amewatuma kwa kazi maalum ya ulinganiaji, kazi maalum ya da'wa. Walidhalika, ukienda katika Suratu Nahli utamsikia Allah subhanahu wa ta'ala akilithibitisha hilo katika aya iliyo maarufu kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika na bila ya shaka tumetuma kwa kila umma mjumbe, mtume. Wadhifa wa manabii na mitume kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna walikuwa wana kazi gani? Allah anasema, Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika tumetuma kila umma tumewatumia mtume. Wito wa mitume na manabii, kazi kubwa ya mitume na manabii, ani'budu llaha wajtanibu at-taghut. Walikuwa wakiwaambia watu wao, watu wetu, njoeni mumwabudie Allah peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Wajtanibu at-taghut, najiepusheni na taghut. Ulama at-tauhid wanakwambia at-taghut ana maana mbili. At-taghut huwa shaitan, taghut ni shaitani mwenyewe. Na wengine wakasema maana ya pili ya taghut huwa kullu ma yu'badu min duni llahi wa huwa radin bidhalik, ni kila anayemwabudia asiyekuwa Allah, ni kila anayeabudiwa asiyekuwa Allah ili hali ameridhia kuabudiwa. Na kuulizeni swali, Nabii Isa na mama yake Mama Maryam wameitwa waungu? Hawakuitwa waungu? Wameridhia kuitwa waungu? Kwa hivyo hatuwezi tukasema ni mataghut. La wallah, hasha, hasha wakal. Allah atamwambia Isa siku ya Kiyama, ya Isa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah. Atasema nini? Qala subhanak, wewe Isa ndiye uliyewaambia watu wakufanyeni wewe na mama yako mzazi waungu wawili kinyume cha Allah. Atasema subhanak, umetakasika ewe Allah, wala sikuambia hilo. Firaun alikuwa akiabudiwa kinyume cha Allah au alikuwa haabudiwi? Alikuwa anaridhia au haridhii? Firaun ni taghut au sio taghut? Taghut. Katika vitabu vya tauhid, taghut maratan yusamma au yuqsadu bishaitan wa ukhra yuqsadu biman yu'badu min duni llah wa huwa radhin bidhalik. Mara anakusudiwa shaitan na mara anakusudiwa yoyote yule anayeabudiwa kinyume cha Allah, ili hali yeye anaridhia hilo. Ndugu zangu, wito au wadhifa wa manabii na mitume ilikuwa ni ad-da'wa ila Allah, kulingania waja waje kwa Allah jalla fi ula, kuwaita watu kwa Allah, kuwanadi watu kwa Allah, kuwalingania watu kwa Allah, kuamrisha watu waje kwa Allah, wamwabudie Allah na waache kumshirikisha. Hii ndio wadhifa wa manabii na mitume, ad-da'wa ila Allah. Nini maana ya ad-da'wa ila Allah? Ulama lugha wanatuambia ad-da'wa Ina maana ya annida, wito, kuita, kuwaita, watalab, na kuwaomba waja waje kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watajammu, na vile vile watu wakusanyike waje kwa Allah jalla fi ula. Lakini ukienda kwa ulama sharia wamesema ad-da'wa ina maana mbalimbali katika istilahi za kisheria. Moja ya maana zake ad-da'wa bimaana al-islami war-risala, ikiwa ina maana ni kuwalingania watu katika Uislamu na katika risala ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengine wakasema ad-da'watu bimaana amaliyati nashri al-islam wa tablighi ar-risala, ni zoezi la kutangaza Uislamu na kufikisha risala ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahsan wadhifa wa afdalu wadhifa, wadhifa iliyo bora, wadhifa iliyokuwa wadhifa yenye kheri ni wadhifa huu ambao wadhifa wa manabii na mitume. Ni nani mtume wa kwanza kutumwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Nani? Kuna mtu kasema Adam, mwingine Nuh alayhi salam, Allah ibarik fik. Mtume wa kwanza kabisa kutumwa alikuwa ni nani? Ni Nuh alayhi salam. Unajua ameketi miaka mingapi akiwalingania watu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anasemaje katika aya? Falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما. Falabitha fihim alfa sana, amekana watu wake miaka 1000 illa 50 ama, kasoro miaka 50. Ni mwalimu, ni daia ila Allah, mlinganiaji anailingania kwa Allah kwa miaka 950. Ilmafrud dunia nzima iwe imemfuata, sawa si sawa? Lakini Allah anamwambia wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Akapelekewa wahi, akaambiwa Nuh, hakuna tena atakayekuamini katika watu wako isipokuwa wale wale waliokwisha kuamini. Allah anasema tena wama amana ma'ahu illa qalil, hakuna waliomwamini Nuh wakamfuata Nuh isipokuwa ni wachache sana. Ulamau tafsir, ulamau tarikhi wasira wanatuambia ya kuwa kwa miaka 950 waliomfuata wakamwamini wakakubali kupanda naye katika safinatun najah takriban watu 80 tu, 80 tu. Nuh anasemaje? Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Anasema rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, e Mola wangu mlezi, Nimewalingania, nimewaita watu wangu usiku na mchana. Falam yazidhum duai illa firara, kuwalingania kwangu hakuwazidishia chochote isipokuwa ni kukimbia zaidi. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yani wanamjia kwa mpa dawa, wanaziba masikio na wanajifunika kwa nguo. Sura zetu usione na masikio tumeziba. Da'wa ya manabii na mitume wa Allah jalla fi ula. Ukija kwa Ibrahim alayhi salam, ambayo biittifaqi ulamai ahli sunna wal jamaa, Ibrahim alayhi salam huwa khalilur rahman wa huwa afdalul anbiya'i, afdalu anbiya'i llahi wal mursalin ba'da nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabii na mtume bora kwa nambari moja nani? Ukimtoa Mtume Muhammad, nani nambari moja anashika? Ukimweka Mtume Muhammad, nani anashika nambari mbili? Ni Ibrahim alayhi salam. Ni Ibrahim alayhi salam. Sikiliza Ibrahim alayhi salam alivyofanya da'wa, anamlingania baba yake mzazi. Allah anasema, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Nini alimwambia baba yake? Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka shay'a. Kumbukeni alipomwambia baba yake mzazi, e baba yangu, lima ta'budu ma la yasma, kwa nini waabudia kisichosikia? Masanamu wanasikia? Masanamu yanasikia? Kwa nini waabudia kisichosikia? Wala yubsir, na kisichoona, alafu wala yughni anka shay'a, na ni vitu ambavyo havina uwezo kukufanya chochote. Ya abati, ya abati, ewe baba yangu, ewe baba yangu. Wakasema ulamau lugha, kwa nini hakusema ya abi, ya abi, kasema ya abati? Akasema alikuwa anatumia uslub mzuri, lianna taa huna litadhim. Ya abati, ewe baba yangu, taa iliyojaa mahaba na mawadda na kumtukuza na kumpa heshima, na hakumwambia ya abi, na angesema ya abi pia ingelikuwa hakuna neno, lakini alikuwa anatumia ghayatu al-uslub. Ibrahim alayhi salamu. Hiyo wadhifa wa manabii na mitume, ndugu zangu, ilikuwa ni da'wa. Tukija kwa Musa alayhi salam, Musa amekutana na mtu mkorofi kweli kweli, ambaye ilifika pahala akajiita kwamba yeye ni nani? Ni Mungu. Allah anasema, idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firauna amechupa mipaka.
Faqul hal laka ila an tazakka, mwambie Firaun na kuita kwa Allah, njoo utakasike, utakaso upo kwa Allah. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, njoo nikuongoze kwa Mola wako mlezi ili upate kuwa na hofu. Ikawa vipi? Akatumia mpaka kila ya aina ya muujiza. Faarahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. Firaun amechupa mipaka. Musa anamuita Firaun, idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka. Akamwambia tena katika suratu Taha yeye na ndugu yake, idhhaba ila fir'auna innahu tagha, nendeni kwa Firauni wote wawili sasa amechupa mipaka. Faqula lahu qawlan layyina, nendeni mkampe maneno laini. Ya subhanallah, Firaunu alladhi qala ana rabbukumul a'la istahaqqa alqawla allayyin fama balu man yaqulu subhana rabbiyal a'la. Ikiwa Firaun aliyedai uungu akatangaza wazi wazi, fahashara fanada, akawakusanya wa Misri, akanadi akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu mkuu. Allah anawaambia Musa na Harun, nendeni kwake, amechupa mipaka. Faqula lahu qawlan layyina, nendeni mkampe maneno laini. Firaun aliyedai uungu akasema ana rabbukumul a'la, Allah anawaambia mitume hawa, nendeni mkampe maneno mazuri. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda kwa uslubu wako mzuri, uslubu wenu mzuri Musa na Harun, maneno yenu mazuri wewe Musa na Harun, la'allahu yatadhakkar, huenda akakumbuka, au yakhsha, au akaogopa akarudi kwa Allah. Sasa ikiwa Firaun aliyesema ana rabbukumul a'la alistahiki kupewa maneno mazuri, maneno laini, ili arudi kwa Allah, ili amuogope Allah. Hebu niambie Muislamu wenzako anayesujudu na akasema subhana rabbiyal a'la, anastahiki zaidi maneno mazuri au hastahiki zaidi? Anastahiki zaidi. Kama hili halikutoshi ndugu yangu, Nabii Isa alayhi salam naye alikuwa ni katika walinganiaji wakubwa sana, na aliwaita watu wake. Allah anasema waqala almasihu ya bani Israil a'budu Allah rabbi wa rabbakum. Waqala almasihu ya bani Israil a'budu Allah rabbi wa rabbakum. Na Isa aliwaambia watu wake, wana wa Israil, njoeni mumwabudie Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi. Innahu man yushrik billah, hakika mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemharamishia kwenda peponi. Wa ma'wahu an-naru wa ma lidh-dhalimina min ansar, na mafikio yake ni motoni, na madhalim hawatopata wa kuwanusuru siku hiyo. Ama ukija kwa Imamul Anbiya wal Mursalin Imamu da'wa, khairu khalqi llahi kullihim, famablaghu alilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Ukomo wa ilmu umejulisha kuwa Muhammad ni kiumbe, lakini ni kiumbe bora kuliko viumbe wote wa Allah. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwa mwenye kuitwa mheshimiwa. Kunia yake, kazi yake, wadhifa wake, Allah anatuambia katika suratu Al-Ahzab. Msikilize Allah anasemaje. Allah anasema, ya ayuha nabi, ya ayuha nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wada'iyan ila Allah, wada'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Ya ayuha nabiyu, ameitwa mara kadhaa ndani ya Qur'an. Hakuitwa kwa jina lake ya Muhammad, hakuna. Lakini Adam kaambiwa wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Nuh akaambiwa wa ya Nuh ihbit bisalamin. Ibrahim akaambiwa ya Ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya. Musa akaambiwa ya Musa inni ana rabbuk. Isa akaambiwa ya Isa anta qulta linnas ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah. Daud akaambiwa ya Daudu inna ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Manabii na mitume wameitwa kwa majina yao, kasoro Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema ya ayuha nabii, ewe nabii. Ya ayuha nabii idha talaqtumun nisa, ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ya ayuha nabii ittaqillaha wa la tuti'il kafirin, ya ayuha nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya ayuha nabii, ewe nabii Muhammad, inna arsalnaka, hakika sisi tumekutuma wewe, shahidan, upate kuwa shahidi juu yao, wa mubashiran, uwe mwenye kuwapa bishara njema, wa nadhira, na uwape onyo, wa da'iyan ila Allah, tumekutuma ili upate kuwa dai kwa Allah, mlinganiaji wa watu walinganie kwa Allah. Wadaiyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Ya ayuha rasulu balligh, ewe mtume, balligh, fikisha. Ballagha yuballighu, muballighun, muballighan, muballaghun, tabligha. Ya ayuha rasulu, ewe mtume Muhammad, balligh, fikisha, ma unzila ilaika min rabbik, kile ulichoteremshiwa kutoka kwa Mola wako mlezi. Alafu wa illam taf'al, usipofanya hivyo, usipofikisha, fama ballaghta risalata, utakuwa unahesabiwa haujafikisha risala ya Allah. Wallahu ya'simuka minan nas, na Allah atakukinga na watu. Wakatuambia maulama, Madai hawatakiwi kuogopa, wanatakiwa wafikishe kisawasawa, wasiogope watu. Wakifikisha risala ya Allah, da'wa ya Allah, Allah atawalinda kutokana na watu. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa ni mlinganiaji. Ukienda katika suratu Yusuf, aya zilizo maarufu sana kwa wengi wetu, Allah anamwambia Mtume Muhammad aseme, qul hadhihi sabili, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Qul hadhihi sabili, waambie Muhammad, hii ndio njia yangu, hii ndio njia yangu. Ipi njia yake? Ad'u ila Allah, njia yangu mimi ni da'wa, na waita watu na walingania watu. Ad'u ila Allah, ninawaita watu, ninawalingania watu, ala basira, kwa ilmu, kwa hoja, kwa burhan, kwa dalili. Ana wamanittaba'ani, hii ni kazi yangu, hii ni wadhifa wangu, huu ni wadhifa wangu, na hii ndio njia yangu mimi pamoja na anayenifuata. Kwa hivyo maduati, madai watakuwa wanafuata njia ya nani? Njia ya nani? Njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanapaswa walinganie watu kwa ushahidi, kwa dalili. Al-Imamu Shafi'i katika diwani yake anasema, al-ilmu qala Allah wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wama siwa dhalika fawasawisu shaitani. Ilmu ni kuwaita watu, ni kuwafundisha watu na kuambia qala Allah, amesema Allah, wa qala rasuluhu, na amesema mtume wake, wa qala sahabatu, na wamesema masahaba zake, wama siwa dhalika fawasawisu shaitani, kinyume na hayo ni waswasi wa shaitani. Dai, ukisimama walinganie watu, unawalingania watu kwa kitu gani? Cha kwanza cha kuwalingania watu, walinganie kwa Qur'an. Allah amesema, fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Fadhakkir bilqur'an, wakumbushe kupitia nini? Kupitia Qur'an. Katika suratul Anfal anasema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao Allah akitajwa nyoyo zao zinapata hofu. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika si vinginevyo waumini wa kweli ni wale ambao Allah akitajwa nyoyo zao zinapata hofu, khudu', khushu'. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, Na pindi watakaposomewa aya zake, zadatuhum imana, imani zao huwaongezea imani zao. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na juu ya Mola wao ni wenye kutegemea. Kwa hivyo ndugu zangu, mtu yeyote akikuuliza wadhifa wa manabii na mitume ilikuwa, wadhifa wa manabii na mitume ulikuwa ni kuwaita watu kwa Allah jalla fi ula. Hal sote tunapaswa kuwa ni walinganiaji au sio walinganiaji? Turudi katika hadithi sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema balighu anni walau aya, nifikishieni walau aya moja. Al-Sheikh Al-Allama Al-Usuli Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah wa rahima Allahu jami'a ulamaina al-ajilla, alipoulizwa kuhusiana na dai, mtu ili awe dai, ili awalinganie watu, ili aamrishe mema na akataze mabaya, hal ni sharti awe anajua kila kitu? Akasema la, si lazima ajue kila kitu, isipokuwa ni lazima ajue kile anachokilingania. Mmenielewa eh? Kile anachokilingania lazima akijue. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Tuko pamoja Waislamu? Umma wa Kiislamu tumekuwa umma bora. Ndani ya Qur'ani tukufu tumeitwa kwamba sisi ni umma bora. Kwa nini tumekuwa umma bora? Limadha sirna khaira al-umam? Kwa nini tumekuwa umma bora kuliko nyumati zote? Kwa nini? Kwa kula sana eh? Allah anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora kabisa iliyotoholewa ikatolewa na ikawa juu kuliko nyumati zote. Kitu gani kilichotufanya tumekuwa khaira umma ukhrijat linnas? Quran nasema ta'muruna bil ma'ruf, ta'muruna bil ma'ruf, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ummatu Muhammad tumekuwa umma bora kwa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, ta'muruna bil ma'ruf, mna desturi ya kuamrisha mema. Watanhauna 'anil munkar, mna desturi ya kukataza mabaya. Watu'minuna billah, na mnamuamini Allah jalla fi ula. Bali Allah katutaka hasa wawepo watu maalum wanaofanya da'wa. Katika sura hiyo hiyo ya Alu Imran, Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Anasema waltakum minkum umma, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولتكن منكم أمة. Nini maana ya umma?
Neno la umma lina maana kuu tatu ndani ya Qur'an. Maana ya kwanza ya umma ni mujtama wa watu, ni organization ya watu. Waltakun minkum umma, lipatikane umma, kundi, group, organization, watu maalum katika nyinyi, ni mujtama wa watu. Maana ya pili ya umma katika suratu Yusuf, Nabii Yusuf alayhi salam alipokuwa gerezani, marafiki zake wawili ambao mara kadhaa kawaita ya sahiba sijin, mmoja alipotoka alimwambia udhkurni inda rabbik, nitaje kwa huyo mlezi wako. Walidhalika wanawachuoni wanasema kumwita mtu Rabb, Rabb kilugha yafaa haifai? Rabb kilugha yafaa haifai? Yafaa. Aya katika suratu Yusuf, yule mwanamke alipomtaka Yusuf alimwambia nini? Innahu rabbi ahsana mathwai, anamkusudia bwanake, mume wake. Hakika yake yule mlezi wangu amenipa makazi mazuri, mume wako amenikirimu, amenipokea, amenichukua, amenipa makazi, ananilea. Kamwita innahu rabbi. Lakini neno la Rabb kisheria haifai kumwita illa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kilugha Rabb ina maana ya ulezi. Walidhalika Nabii Yusuf anasema innahu rabbi ahsana mathwai, akamwambia yule mwenzake muda wake wa kutoka jela ulipowadia, udhkurni inda rabbik, hebu mwambie huyo mlezi wako. Hakukusudia Mola, Rabb iwe mlezi. Alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema anastahiki Allah, mlezi wa ulimwengu, sio? Lakini Rabb ni Allah jalla fi ula kisheria. Sasa anamwambia udhkurni inda rabbik, amemtuma amwambie kwamba kuna mtu kawekwa ndani kwa dhulma. Yule bwana alipotoka nje, uhuru wa nje, akasahau kufikisha ujumbe wa Nabii Yusuf alayhi salam kwa yule mfalme, mpaka mfalme alipoanza kuandamwa na ndoto mbalimbali. Ng'ombe saba wamefanyaje? Wamekonda. Mara si ng'ombe wamefanya hivi, mara wanakula majani haya. Kawakusanya wapiga ramli na wachawi wote wa eneo lile, akiwa anahitaji tafsiri ya ndoto yake, wakashindwa. Yule bwana pale ndipo alipokumbuka kwamba jela tuna mtu tumemwacha, ni masha Allah, ni bingwa kutafsiri ndoto. Ndio Qur'an nasema waddakara baada umma, maana yake amekumbuka baada ya muda. Kwa hiyo umma hapa ni muda, baada ya time fulani ndo kaja kukumbuka. Umma wakati mwingine ina maana ya qudwa. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah, hakika Ibrahim alikuwa umma. Kwa hiyo Ibrahim ni mmoja wa Ibrahimu wengi sana. Ibrahimu mtume wengi au mmoja? Sasa mbona Allah akamwita umma? Hapa haina maana ya uwingi, ina maana ya qudwa. Ibrahim ni mfano mzuri wa kuigwa. Tuko pamoja? Sasa Allah anasema waltakun minkum umma, liwepo miongoni mwenu watu Kazi yao kubwa iwe yaamuruna bil ma'ruf, wawaamrishe watu mema, wayanhauna 'anil munkar, na wawakataze watu mabaya. Wawaamrishe watu mema na wawakataze watu maovu. Wayu'minuna billah, si ndio hivyo? Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, na liwepo miongoni mwatu, wawepo miongoni mwenu watu wanaowaita watu katika khair. Wayamuruna bilma'ruf wayanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun, na pia wawe wanawaamrisha watu mema na wanawakataza mabaya. Kwa hiyo Allah anasema wapatikane watu ambao kazi yao wanawaita watu katika kheri na kuamrisha watu mambo mema na kuwakataza watu mambo maovu. Taban, kazi hii lazima uifanye kwa dalili. Tuko pamoja? Habari ya fisi na sungura ilikuwa hivi, inasemekana hivi, hakuna. Ni qala Allahu na qala rasuluhu, kasema Allah, kasema mtume wake, wamesema masahaba, kasema mwana wa chuoni fulani. Hivi ndivyo tunavyoishi, kwa sababu maneno yako na yangu hayana athari kuliko ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, da'wa, ad-da'wa ila Allah, wadhifatu al-anbiya, tawqifiyya am ijtihadiyya? Da'wa ni tawqifiyya au ijtihadiyya? Tuna ramani inayotuongoza namna ya kufanya da'wa, au ni jitihada ya mtu atafute mbinu zake, njia zake, akili yake, dalili zake, maneno yake, au tuna ramani maalum tumepewa na Allah? Tawqifia, sawa? Msikilize Allah anavyothibitisha kwamba da'wa ni tawqifia. Katika suratu An-Nahl Allah anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal maw'izati alhasana. Allah anachora sasa, anatupa mchoro, anatupa maelekezo, anatupa namna ya kufanya da'wa. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal maw'izati alhasana. Ita, ud'u, ita, lingania, fanya da'wa katika njia ya Mola wako mlezi, bilhikma, kwa hikma. Anaweza mtu akasema miongoni mwa maana ya hikma, miongoni wad'u shay'i fi mawdhi'i, ni kukiweka kitu katika pahala pake. Sawa? Kwa hivyo naweka kitu katika pahala pake, sina kona kona, sitotumia uslubu wowote mzuri. Kunyoosha ni kunyoosha tu, straight forward, hakuna kupinda pinda. Ni kweli, lakini uslub ni kitu muhimu sana. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal maw'izati alhasana, ita watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na kwa mawaidha yaliyo mazuri. Ukimwona mtu anatoa mawaidha yaliyo mabaya, huyo amehama katika ramani ya Qur'ani, maelekezo ya Qur'ani, anaamua kutumia akili yake yeye mwenyewe. Kwani mawaidha siku zote hayawezi kuwa mabaya, lazima yatakuwa mazuri. Ushahidi, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal maw'izati alhasana.
Ita katika njia ya Mola wako mlezi kwa hikma na mawaidha yaliyo mabaya, yaliyo mazuri. Ikibidi kufanya nao mujadala, munadhara, munakasha, debate, ufanya nini? Wajadilhum billati hiya ahsan, jadiliana nao kwa ahsan. Sigha gani hiyo? Ahsan, sigha gani? Tafdil au mubalagha? Tafdil. Wajadilhum billati hiya ahsan, mpaka unapofanya nao mujadala, jadiliana nao kwa njia iliyo nzuri zaidi. Hakusema billati hiya hasan, kasema billati hiya ahsan, iliyo nzuri sana. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Kwa hivyo ndugu zangu, manabii na mitume wameita, wamefanya da'wa, na Allah naye kafanya da'wa, katuita mara kadhaa. Wallahu yad'u ila dari salam. Iblis na yeye anafanya da'wa. Iblis na yeye anafanya nini? Au hafanyi da'wa? Iblis afanya da'wa, afanye da'wa? Anafanya. Je, da'wa yake ni da'wa gani? Ya kuongoza waja na kuwaita kwa Allah au kuwapotosha? Kuwapotosha. Allah akathibitisha na yeye anafanya da'wa. Katika suratu Fatir Allah anasema, ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ya ayuha nnas, enyi watu, inna wa'da Allahi haqq, hakika ahadi za Allah ni za haki. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, basi isiwadanganye maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asiwadanganye mdanganyaji mpaka mkamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mdanganyaji hapo ni shaitan. Inna ash-shaytana lakum aduwwun, shaitan kwenu nyinyi ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, nanyi mfanyeni kuwa adui. Nini shaitani anafanya? Da'wa gani anafanya shaitan? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir, hakika si vinginevyo anawalingania watu wake, analingania kundi lake, anawaita watu wake ili wapate kuwa miongoni mwa watu wa motoni. Walidhalika ulama tafsiri wanatuambia Iblis atasimama kwenye mimbar ndani ya moto wa Jahannam siku ya Kiyama, mimbar ya moto, na atawathibitishia kwamba alikuwa akiwafanyia da'wa, da'wa batila.
Aya maarufu katika suratu Ibrahim, Allah anasema وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل. Waqala shaitan, shaitan atawaambia watu wake wakiwa ndani ya adhabu ya Allah, atawaambia nini? Inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, Allah amewaahidi ahadi ya haki. Wa wa'adtukum, na mimi nikawaahidi. Fa akhlaftukum, lakini sikutekeleza ahadi yangu kwenu, nikaenda kinyume na yale niliyowaahidi. Wama kana liya alaykum min sultanin, wala sikuwa na nguvu, sikuwa na saitara, sikuwa na pawa juu yenu, illa an da'awtukum. Kazi yangu kubwa mimi nilikuwa nawapiga dawa, nilikuwa nawalingania, nilikuwa nawaita. Fastajabtum li, na nyinyi mlikuwa mkiniitikia. Na ndio maana katika suratu An-Naml imekuja wazayyana lahumu ash-shaytanu a'malahum, wazayyana lahumu ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil fahum la yahtadun. Shaitan kazi yake ni kupamba. Ni mara ngapi mtu masha Allah alayhi ana mke mzuri, ana akhlaqi nzuri, ameshika dini, ana tabia njema, hata mzuri pia beautiful mke wake, haoni uzuri wa mke wake, alafu anakwenda kufumaniwa mtu ambaye ukimweka na mke wake mashariki na magharibi kwa uzuri. Yatokea haitokei? Shaitan anamfanya amzoee mke wake, amuone wa kawaida. Watanzania tunasema shaitan anamfanya amchukulie mke wake poa. Jiulize siku moja, mwanamke anayekurusha roho mitaani, mkompee na mke wako, afu angalie nani mzuri, alafu nafsi yako ikwambie nani mzuri, mke wako. Taib, kwa nini asikuzuzue yeye anakuzuzua yule wa nje? Ah, shekhe, unajua yule alipiga top, mini top hapa imenichanganya. Kanunue top zile zote, kanunue, kampelekee mke wako naye akuchanganye chumbani. Au haifai? Wewe umemnunulia? Ulimnunulia zile za kukatakata fupi, ulimnunulia au haramu? Haramu, eh? Haramu.
Nyumba si haramu.
Anavaa chumbani wewe na wewe tu, haramu. Unakaa nyumba labda unakaa wewe na yeye tu, eh? Halali,
Lakini ustadhi, kuna makozimeni pia, kuna makozimeni.
eh? Kuna makozimeni anasema, na Mtume anasema kozimeni ukimwona anachungulia mtoboe jicho lake na upate dhambi.
Shaitan anasema wama kana liya alaykum min sultanin illa an da'awtukum, sikuwa na nguvu juu yenu, sikuwa na pawa juu yenu, sikuwa na sulta juu yenu. Kazi yangu mimi ilikuwa ninawaita tu na nyinyi mlikuwa mnaniitikia. Fala talumuni walumu anfusakum. Leo usinilaumu mimi, wewe unanijua, ushakuniona mimi, nakwambia wewe ushakuniona mimi. Mimi nimekushika mkono nimekwambia twende ba. Nishakukushika mkono nimekwambia twende disco dancer. Si marafiki zako wako kuvuta mkono. Leo unaniona mimi, wewe unanijua mimi. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hivyo da'wa ziko aina nyingi. Shaitani huwaita watu, huwalingania. Hata wanamziki wanaita watu na wanalingania. Uongo au si uongo? Wanamziki wanaoimba, hasa wale wa kwetu ambao wanasikia East Africa nzima wanapendwa, wanaitwa mastaa, si ndio hivyo eh? Maulama wanasema wa rubba mashhurin fil ardi majhulin fis samaa, rubba mashhurin fil ardi majhulin fis samaa. Huenda mtu star maarufu duniani, mbinguni hajulikani. Sasa kipi kibora kwako wewe, ujulikane mbinguni, huko duniani asikujue mtu, au ujulikane hapa kule usijulikane? Wapi bora? Kule fil mala'il a'la, malaika wanakujua, jina lako limetapakaa mbinguni kote, au huko duniani unajulikana? Niambieni, wanamziki wa kwetu Bongo Flava wamebeba watu Waislamu wangapi wamebeba? Wangapi wameingia kwenye mambo yale? Ingia katika TikTok, ingia katika Facebook, ingia katika YouTube, tazama, hakuna shekhe Afrika hii anaweza kuwafikia kwa viewers na subscribers. Uongo kweli? Shaitani yule anawatumia watu wake. Fungua leo account, weka pale jina la kike, weka Habibti, followers hivi. Uongo kweli? Weka mapicha ajabu ajabu. Ni kazi ya shaitani, ni kupamba. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'ani sabili fahum la yahtadun. Shaitan amewapambia matendo yao, akawazuilia na njia ya Allah, wakawa si wenye kuongoka. Iblis al-la'in, Allah alipomlaani na akamteremsha na akamshusha na akamfukuza kutoka mbinguni kwa adabu yake iliyokuwa ni manake ni mtovu wa nidhamu, alikuwa anamwambia Allah, nitakula sahani moja na waja wako. Qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Qala fabima aghwaytani, e Allah, kwa kuwa umenihukumu ukanihukumia upotovu moja kwa moja, umenilani na kunifanya nipotee. La aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia katika siratul mustaqim, nitawahakikisha hawatopata hidaya. Thumma laatiyannahum min baini aydihim, nitawazongazonga, sitowaacha, nitakula sahani moja na wao, nitawajia mbele yao. Wa min khalfihim thumma laatiyannahum min baini aydihim Wa min khalfihim, nitawajia mbele yao, nitawajia nyuma yao. Wa an aymanihim, nitawajia kuliani kwao. Wa an shamailihim, nitawajia kushotoni kwao. Wala tajidu aktharahum shakirin, hautokuta wengi wao wenye kukushukuru. Na Allah anasema falhaqu walhaqa aqul la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Falhaqu walhaqa aqul, Allah anasema nasema, falhaqu, naongea kwa haki na haki naisema. Nini? La amla annahum ajma'in, nitawajaza wote katika moto. La amla annahum, la amla anna jahannama minka, nitakujaza jahannam, nitakuingiza jahannam wewe, wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, na wale watakao kufuata. Kwa ndugu zangu, ukisikia neno la da'wa, da'wa maana yake ni wito, da'wa maana yake ni ulinganiaji, da'wa maana yake ni kuwaita watu. Maduatul haqi wapo na maduatul batil wapo. Kuna wale wanaowalingania watu kwa Allah na kuna wale wanaolingania watu album mpya za majamaa wale. Mpaka mpira ni da'wa. Mpira da'wa si da'wa? Kuna mtu amelazimishwa ashabikie mpira, lakini leo asilimia 99.9 Waislamu ni mpira. Kule kwetu Dar es Salaam nawaambia kila siku, tumegawanyika sisi makundi. Timu moja ni mautopolo, timu ya pili ni makolo. Timu moja ni Yanga, nyingine ni Simba. Tunatoka visiwani kule Mtangawanda, tunarudi na boti. Tumemaliza da'wa ya Kizingitini, Chundwa, Rasini, Siu, tunakuja na tunaelekea Shela. Nahodha anayetuendesha huko visiwani anaijua Yanga ya Tanzania. Na mpira leo ukionyeshwa live, Muislamu yuko ana khiari asiswali salatul jamaa. Na cha kushangaza, mipira yote ya live kuna nini? Baadaye kuna marudio, sio? Wanaita nini marudio? Ataangalia live na kesho wakirudia tena naangalia tena. Kwa hiyo ndugu zangu, wanaowaita watu, wanaopotosha watu ni wengi. Wanamziki wanapotosha watu, waimbaji wanapotosha watu. Mipira, kombe la dunia iliwekwa wakati wa Ramadhan au hawawekagi? Unapimwa sasa, chagua kati ya tarawih, sala ya ajabu, sala ambayo haipatikani ila kwa mwaka mara moja na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Lakini wewe unasema piga ua garagaza, lazima uangalie mpira. Na timu moja wazungu ikifungwa sema tumefungwa. Kafungwa babako gani? Ha, umefungwa kwenye jela gani? Kafungwa mzungu, Sheikh, umefungwa wewe? Tumefungwa bwana. No sweat bwana, ndo mchezo huo. Mnyonge halii kwa ajili ya dini, analia kwa ajili ya mpira. Wazungu wametuletea hicho kimpira, dawa, watu wanafuatilia mipira. Sasa Allah anasema wanasiasa wanaita hawaiti watu 90% na kitu ya wanasiasa ni waongo. Waongo kweli? Wala hakuna cha kusaidia wananchi, ni uongo mtupu, ni kujaza matumbo yao tu. Na ndio maana niambieni, mwanasiasa gani East Africa hii Kaomba kura kwa wananchi akasema nitafanya nitafanya, alafu akafanya vyote alivyoahidi? Wachache sana, na pengine asitekeleze vyote alivyoahidi. Wanaposimama wanawaita watu kufanya nini? Ndugu zangu, njoeni kwa Allah. Ni hivyo wanasema nini? Nichague mimi. Wanasiasa wanawaita watu kwa nafsi zao, nichague mimi, ni support, nitabadilisha mimi Kisauni. Antanisamee huyo mbunge wa Kisauni, mimi simjui, natoa mfano tu. Sija kusema huyu Sheikh Kishki katumwa na wapinzani wangu nini. Niko mbali na siasa kabisa. Kuna wengine walikuwa wanawaambia huko Tanzania miaka ya nyuma kwamba nitaibadilisha hii, nitaifanya kwa ni half London. Uongo. Kwa hiyo wanasiasa wakiwaita watu, wakiwalingania watu, wanawalingania wachague wao na wachague vyama vyao, sio? Mwanamuziki, jamaa zetu wale wa Bongo, kwa nini mziki ni haramu? Billahi alaikum, niambieni ni mwanamuziki gani ameimba mziki nyimbo ambayo sio ya mapenzi? Niambieni. Nani kaimba na warudisha watu kwa Allah? Tusijadili hii njia anaitumia yafaa au haifai, tuweke kiporo kwanza. Ni zinaa tu. Baby, baby nitakupa roho, baby nitakupa moyo. Roho na moyo unachanganya, unampa baby wako, si ushakufa wewe tayari? Masahaba walikuwa wanamwambia Mtume, bi abi wa ummi anta ya Rasulallah, tuko tayari kutoa fidia roho zetu kwa ajili yako. Lakini mwanamuziki anakufundisha wewe umwambie demu, nitakupa roho, nitakupa moyo, nitakupa mafigo, nitakupa maini, nitakupa mwili mzima. Mwezi wa 11 mwaka jana nilikuwa Turkia. Nikashangaa napita sehemu nasikia mziki wa Kiswahili. Nikashangaa sana. Ukipita kidogo, baby cool down. Cool down, si down down, twende au hapa. Basi ndio hizo sasa hivi zinazotamba hizo. Ah, Sheikh umejuaje bwana? Si mimi na ma social media naingia. Hii billahi alaykum, ukifungua sasa hivi YouTube moja kwa moja utapata mawaidha yako au mawaidha ya shekhe au Qur'an. Kwanza siaje haya mambo kipuzi. Si tunasikia bwana. Hatusikilizi lakini tunasikia. Na kuna tofauti baina ya kusikia na kusikiliza. Da'wa hiyo. Sasa leo idadi ya maduati ni ndogo sana. Yaani kati ya wanaolingania watu kwenye siasa, kwenye mziki, kwenye mpira, kwenye upuuzi mbalimbali ni wengi kuliko wale wanaolingania waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nahitimisha na aya iliyothibitisha mlinganiaji, muitaji, mwenye kupaza sauti yake bora kabisa. Namba moja ni huyu hapa katika sura Fussilat. Allah anasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Waman ahsanu qawlan, ni nani mwenye maneno mazuri zaidi, mimman daa ila Allah, kuliko yule anayewaita watu kwa Allah. Si anayewaita watu wachague timu yake, chama chake, wamchague mwenyewe, wachague kikundi chake cha mziki.
Yoyote atakayewaita watu kwa asiyekuwa Allah, da'wa yake ni batil. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, na ni nani mwenye maneno mazuri zaidi kuliko yule ambaye anayewaita watu kwa Allah, wa amila saliha, naye akafanya mema, waqala innani minal muslimin, na akasema hakika yangu mimi ni miongoni mwa Waislamu. Kwa hiyo maneno mazuri namba moja duniani ni kuwaita watu kwa Allah, ni kuambia watu qala Allah, ni kuambia watu qala Rasulullah, ni kuambia watu qala sahaba, na sio kuwafundisha watu mambo ya kipuuzi ambayo yanawapotosha na wala hayawezi hata kidogo kuwaongoza. Tuamrishane mema, tukatazane mabaya. Kazi ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya ya watu wote. Man raa minkum munkaran fal yughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fabilisanihi, fa in lam yastati' fabiqalbihi, wa in lam yastati' fabiqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona miongoni mwenu munkar, maovu, falyughayyirhu biyadihi, aliondoe kwa mkono wake. Fa in lam yastati', akishindwa kuliondoa kwa mkono wake, fabilisani, apaaze sauti yake, akataze, aipinge. Fa in lam yastati', akishindwa, fabiqalbi, achukie katika moyo wake. Na tunapoamrisha watu tuchukue usulubu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allah linta lahum, kutokana na rahma za Allah Muhammad umekuwa laini kwao. Muhammad tabia zake zilikuwa ni laini kwa umma wake, moyo wake ulikuwa laini kwa umma wake, maneno yake yalikuwa ni laini kwa umma wake. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, lau ungelikuwa una maneno magumu, maneno mabaya, ukakasi katika maneno, moyo mgumu, roho ngumu, roho mbaya, roho ya kisokorokwinyo. Mnaijua roho ya kisokorokwinyo? Korosho mnaijua? Korosho zipo hapa. Korosho nani anajua kiota kwenye mti wake unaota na nini? Bibo, si ndio? Bibo limenyoka, korosho imepinda, zinaiva zinadondoka pamoja. Ichukue korosho uichome kwenye moto, imekomaa bado iko hivi. Korosho imepinda hivyo hivyo, uitie mdomoni mpaka unaitafuna, imepinda, haitaki kunyoka. Inaingia mpaka tumboni, imepinda. Inaenda mpaka kaburini, imepinda. Roho ya kisokorokwinyo. Tuko pamoja eh? Uslubu ya da'wa. Namalizia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja ameswali na Muadh ibn Jabal. Alipomaliza kuswali, Muadh anavuta uradi, dhikri, adhkar baada salah. Akaona Muadh kuna dhikri muhimu sana anaiacha, anataka kumrekebisha. Unajua alifanya nini wakati wa kumrekebisha? Sogea Sheikh wangu, sogea kidogo hapa, sogea kidogo, piga magoti ukaribu na mimi. Kamshika hivi. Muhammad ibn Abdullah anakushika hivi, raha si raha. Kamshika, sema ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Muadh, mimi nakupenda sana wewe. Muhammad anasema hivyo sallallahu alayhi wasallam. Sasa mtume kamshika, moyo wake ulikuwa vipi? Baridi, raha. Inni la uhibbuk, wallahi mimi nakupenda wewe Muadh. Kazidi kumteka, kisha akamwambia fala tada'anna dubura kulli salah, Usiache kila sala ikimalizika, usiache dua hii, dhikri hii, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Lakini ningemwambia wewe Muadh, namna gani we? Yaani mimi nakutegemea wewe, hata adhkari hujui. Ingekuwa vipi? Angejisikia unyonge. Lakini Mtume anataka meseji zake zifike hali ya kuwa yule sahaba wake anaipokea vizuri. Umar ibn al-Khattab kana imlaqan, alikuwa ni imlaq, pande la baba. Kuna baadhi ya ulama wanasema akipanda kwenye farasi miguu inaburuta chini, akienda katika Hajar al-Aswad akiingiza kichwa anabusu Hajar al-Aswad kumtoa kazi. Mtume akaona Umar analeta zahma kidogo pale, akasema ya Umar, wallahi innaka laqawi, wallahi mimi najiproud sana kwako, una nguvu sana. Anaanza kumcheka kidogo Fala tuzahimanna an-nasa inda al-hajar, ukibusu Hajar al-Aswad fanya haraka utoke, usiwape watu zahma, sababu mwili wako ni mkubwa. Zama hizi we bwana, we vipi bwana, kama punda bwana, mwili kama tembo, Sheikh bwana. Huyu bwana ubonge kazidi kweli, bonge huyu bwana. Hakusema hivyo. Walidhalika, nilipokuwa kule visiwani, hasa Shela na maeneo mengine, vijana wa Kiislamu, Allah wahidi na tuhidi sote, wamenifuata pale, kila mmoja ana namna yake, amenyoa, mabaharia wanavua pale, wanaomba kupiga picha na mimi. Nikapiga nao picha. Kijana wangu mmoja akanambia, hizi picha zikitoka Sheikh, kuna mayoya, si hatari hii? Nikawambia hawa sisi tukiwatenga ndo nazidi kuharibika. Tuwaonyeshe mahaba, tuonyeshe tunawapenda. Hawa bado hawajafa, tusiwakatie tamaa. Allah anaweza akawapa hidayah wakaenda janna kabla yako na kabla yangu. Kweli si kweli? Lakini sisi tazama kichwa bwana, kachinja bwana, utadhani kama jogoo asubuhi anawika. Unaona sura yake yule? Anakula mabangi tu, sura ya mabangi hiyo. Sheikh, Allah anaweza kumbadili, innamal a'malu bil khawatim. Hujui mwisho wako na mwisho wangu. Nikamwambia mimi napiga nao hapa picha. Mtume anasema katika amali zilizo nzuri, zilizo nzuri, idkhalu surur fi qalbi muslim, kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu. Walidhalika akiniambia mtu tupige picha si mkatazi, kwa sababu mimi sioni kwamba picha hizi ni haramu, na wanawachuoni wameeleza, na kuna ikhtilafu, wako waliona haifai, wako wameona inafaa. Mnanielewa sijui? Na sikai mimi nikapiga picha, maisha yangu sijakaa nijipige piga selfie sijui nini, lakini mtu akiniambia tupige picha sio ni tatizo. Kule kufurahi kwake na kuunga udugu, mimi nahisi ni kukubwa zaidi mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nikamwambia mimi ni mtu hata siogopi watu na habari za watu, wache waseme, wala kuna tatizo. Tuko pamoja ndugu zangu eh? Kwa hiyo tunapowalingania vijana, umemkuta kijana katoboa sikio, kavaa cheni, unamlinganiaje? Shekhe, vipi bwana, nimekusahau kama bibi harusi. Shekhe, tulete posa nini nyumbani? Si ngumi zitaanguka pale? Atakubali mwanaume mzima umebeba nayo? Lakini ndugu yangu, vipi akhi, salama? Hebu vuta picha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah amrudishe dakika 10 duniani, alafu mtu wa kwanza amekuona wewe mfasi wake. Kwenye hali hii mtume atajisikiaje? Yatamchoma ya mchome? Tamchoma. Kwa tutumie uslub mzuri kwenye kulingania watu. Leo tulikuwa tunazungumzia wadhifa wa manabii na mitume. Ni wadhifatun adhimatun sharifa, ni wadhifa mzito, wadhifa mkubwa ambayo ni kuwaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala Ala basira, kwa ilmu, kwa hoja, kwa busara, kwa dalili na kwa uslub iliyo nzuri. Nitumie fursa hii kuwashukuru kwa namna mlivyojitokeza katika muhadhara huu. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri. Namshukuru shekhe wetu Sheikh Bahero kwa kunikaribisha mara ya kwanza katika msikiti wake. Markazi yake nishafika sana tangia foundation mpaka imekamilika, mara kadhaa nishafanya durus pale, lakini msikitini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwahi kutuwafikisha, lakini leo Allah ametuwafikisha. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia, mapungufu ya kibinadamu, na hakuna binadamu hata mmoja aliyokamilika, sah wala la? Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, shukran.
Allah ibarik fik.
Shukran.
Allah ibarik fik. Asante.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni si muhadhara bali ni kuchukua hii fursa kwa kutoa kalimatu shukr. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu afai kushukuriwa kwa yote. Kisha tunamshukuru ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Sheikh Nuruddin Kishki. Kisha tunamshukuru yeye kwa sababu man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asishukuru watu na Mungu hamshukuru. Kwa hivyo nachukua fursa hii kumshukuru sana baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ni hakika amekuja sana na tumeshirikiana sana, lakini hapa hajawahi kukaa kwenye meza hii ya ulama wetu waliotutangulia kuchangia, lakini amekuja sana Bakarani, ametoa mihadhara sana, na alhamdulillah tulipomtaka amekuja moja kwa moja, na kule kutuitikia pia tunamshukuru sana, tunamshukuru sana kumuita na akatuitikia. Na nyinyi mlihudhuria jumuiya hii, jamaa hii, mkao huu, wallahi tunawashukuru pia, kwa sababu kama amekuja tumemwalika Masjidi Rahma asijempata yoyote, angalizungumza na nani? Kwa hivyo pia kwetu ni faraja, hata akienda kwao jijini huko atatoa habari kutoka vijijini mpaka kwenye miji ya kwamba wallahi amepokewa vizuri, na kwa kuwa watu wanampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ni haki watu kupenda maduati kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nyinyi pia tunawashukuru, na hizi safari hazitakatika biidhnillahi alkarim. Leo kwenye Masjidi Rahma ni kuja kufungua tu kwamba kuwa ni mwanzo kuja kuonana na Waislamu wa msikiti huu anaousikia sana, kwa sababu jina la msikiti haliko karibu, mtu apende akatae. Jina la msikiti Rahma liko mbali sana, na naweza kunyamaza kamwatia yeye Sheikh Nuruddin Kishki akasema, jina la Bakarani, jina la Masjidi Rahma liko mbali, rehema juu ya rehema tu, basi tu mtu ima azitake hizo rehema ama azikatae rehema. Kwa hivyo pia tunawashukuru. Nukta moja tu, wajua katika wahadhiri wa kimataifa kama hawa sisi huwa tukisoma, na kwa unyenyekevu wetu sisi, akasimama yoyote kutoa darsa hapa, ukinipa nafasi mimi nitakwambia faida niliyoipata, kwa sababu mpaka sasa nina unyenyekevu wa kusoma, kwa sababu elimu ni bahari. Na kwa kuwa kwenye maneno yake ametuambia katika mengi sana. Sasa mimi nimechukua haya mawili, niwaambie ama nisiwaambie? Tayeb. La kwanza nililolichukua kwa Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahullah taala, ni kweli elimu ni bahari. Mimi huzungumza siku zote katika hii meza, tumefahamiana, lakini sijawahi kufanya mukarana kati ya ala mbili zilizoko katika Qur'ani. Ala moja ikawa ni ala ya neema na ala ya pili ikawa ni ala ya nakama. Mukarana huu nimeupata leo, Nimeanza kuzungumza leo mimi nazungumza from 1989 mpaka leo, miaka 30 na, lakini leo Kishki anipa mimi taarifa ya kiusomi ya kwamba hivi mmeliweka na iko siku nitalizungumza, lakini nikizungumza akipenda Mungu nitafanya insafu na amana ya kielimu. Sitasema mimi, si uko chali. Hata Ibn Taymiyyah akiwa amesema yeye, mtu hamnukuu Ibn Taymiyyah, huifanya Ibn Taymiyyah yeye. Si amana ya kielimu. Amana ya kielimu ni azul kalami ila qailihi, ni kutegemeza maneno kwa mwenyewe. Siku nitakapozungumza katika mimbar, jamani, kuna ule mkorofi alokusanya watu kisha akasema ana rabbukumul ala, kisha kuna na nyenyekevu katika sijida akasema subhana rabbiyal ala. Maneno haya mimi naliyapata tarehe 8 siku ya Alhamisi kwenye muhadhara wa Sheikh Nuruddin. Sitaifanya jangili kama sukuma na mikono. Sikiliza mfano, nasema mwajua kuna ana rabbukumul ala na subhana rabbiyal ala, haifanya ndimi na si amana ya kielimu. Nimelisoma kwake leo kwenye miaka 35 katika dawa yake. Nimesoma kwake wallahi alazim ya kwamba kumbe hii elimu sikusimama ncho unena tu. Hii elimu, hii dawa sikusimama kunena tu. Takamujue kuna kaidi aliyoiweka Sheikh Nuruddin. Kaidi aliyoiweka ni ile aliyoiweka Mungu. Kul hadhihi sabili ad'u ala basira. Hiyo ni kaidi. Isipokuwa hapa kafafanua kwa ufundi. Kaidi hii ala basiratin au ala ilmin, si kwa kuubike magoti nyaka ngia nyaka toka. Mimi husoma ntaka niwe ni ala ilmi ili ndio nishike maiki kuzungumza. Lakini kwa mujibu nilivyosoma ndugu yangu ni kwa kuwa ala ilmin twaweza ukakuruhusu kunena kwa kumnukuu alionena, ukasimama ukasema nimemsikia, nina maneno mawili matatu nataka kuambia, subirini kidogo. Hii dawa inataka mtu akizungumza azungumze kwa elimu. Nilimsikia Sheikh Nuruddin Kishk katika muhadhara wake akasuka aya hizi, akaisuka aya ya kwanza, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Akasuka aya ya pili. Kusuka hakuisuka yeye, munielewe vizuri, kachukua katika Qur'an. Sasa wewe ukipiga dawa hapo kwa kumsikiliza shekhe, ndipo pale ulipoambiwa balligh anni walau aya, fikisha japokuwa ni aya. Usiinuke tu kwamba kuwa nina aya nataka kuwatafsiria leo, basi nipeni masikizi. Unajua katika maduati wetu tena hususan hawa ambao hawakusoma, mamiari. Okay. Lakini hakuna wasiwasi kwa sababu watoka huko kwenye mamiari ni mtu wa maduido mahanja mahanja kujie, yani kabla hajanena litakalo atakufanyia miujiza. Kana nasikia mmoja siku moja katika mawaidha alisimama katika hadhara Maulidi akasema, sikilizeni jamani, Mwenyezi Mungu amesema maneno makubwa sana katika Qur'ani, ndugu yangu, sio mchezo. Tena alikuwa jamaa hapo hapo Tanga tu, sio mchezo. Sasa akisikia ya kila mmoja ukiti kuzuri, hungoja hilo maneno, nakwambia makubwa kweli kweli. Allahu akbar, Allahu akbar. Jamaa uketi kuzuri, sikiliza Mwenyezi Mungu alisema, kasema Nun, Allahu akbar. Hii Nun, ndugu zangu, sio mchezo, pana maneno makubwa. Bwana tuambie, tuambie, kuchopoteza wakati tu, kuna maneno makubwa. Nun inani hiyo nuni? Sasa sisi uketi kuzuri, uketi kuzuri, hatukuipacha nuni ilivyo, hakutuambia.
Sasa wako watu sampuli, wallahi billahi, sisemi kufanisha kikao, alichokaza kwa nuni aliitaja karibu mara 20. Kuna mambo makubwa hapo, nun, kuna mambo makubwa. Tuambie, tuambie. Hapa namkumbuka Sheikh Ahmed Muhammad Msallam ambaye hatuati kumsahau katika maisha yetu. Alikuwa nao desturi hiyo, akituambia katika mihadhara, kuna watu katika kuzungumza hawatupi nafasi na sisi kuzungumza, na wakiamua kutupa nafasi ni nafasi ile ya kutaka kujibiwa yeye. Sasa huko siku moja mtu akawa huzungumza na Sheikh, na Sheikh alikuwa ukizungumza atakakisha unyamaze, umpe na yeye nafasi, sio ustaarabu katika kunena. Kuna watu tuambia kuwa staarabu katika kunena kana vachwasiu. Mchwasiu hukusikiza, ukinyamaza hukuandikiza. Alaysa kadhalik? Sasa wewe ukinena kuna na mtu unataka kusikize. Sasa Sheikh Msala kusema kuna watu wengine ushangaza Sheikh, hakupi nafasi ya kunena, na akikupa nafasi ni ile ya kwambia sikiliza bwana, nataka kuambia kitu. Mimi nikitoka kwenye msikiti baada ya kumsikiza Sheikh Nurdeen Kishki, kesho pia nina hamu nitakwenda achi nimwambie Musa. Nikimalizika kutoa muhadhara Musa, basi nitakwenda nyumba. Maliza mwenyewe, maliza mwenyewe. Kwa nini kunisumbua wewe? Kwanza hukunipa nafasi ya kuzungumza, na nafasi unipao ni hiyo, hakwenda sokoni, kirudi sokoni nitaleta mbo, maliza wewe mwenyewe. Na hiyo nafasi ndogo ulionipa pia maliza wewe mwenyewe. Hufaa watu kuwa wastaarabu katika kusikizana kwenye kimaneno, ndivyo sivyo ndugu zangu katika imani? Sasa hii ala basira, waweza ukantukua maneno kwa kisha pia ukaenda ukazungumza mbele. Tumefahamiana? Sasa kwenye ile subhana rabbiyal a'la na rabbiyal a'la imenipa mimi faraja na kila dai ya kwamba mwende yoyote katika kufanyia dawa, mwende yoyote, mwende yoyote. Ina maana gani? Hata kama mtu huabudu kaburi, mwende umuonyeshe usiabudu kaburi, kwa sababu usipomwendea, dawa ni kitu kizuri kupelekwa pahala ambapo si pazuri, ili pabadilishe pawe ni pawe pazuri. Na ni faida nyingi tena nyingi sana tulizozipata kwa al-akh. Mimi nasema Mwenyezi Mungu amjazi khairi, na Mwenyezi Mungu awajazi nyinyi khairi kwa kujitokeza huku, na tunawaahidi akipenda Mwenyezi Mungu, yako mashauri tumeshauriana naye kwa kipindi kifupi, na ni mashauri yanayohusiana na dawa. Bado twamuhitajia, na bado kuna sehemu atakapelekwe, na bado kuna sehemu atakiwa achangie, lakini na sisi tukite kwenye dawa, kwa sababu ametuambia katika kaida ya mtu mwenye kufanya dawa hafai kuwa muoga. Hekima zitumike, ametuambia, lakini na ushujaa, kama kwamba namfahamu ya kuwa kwenye dawa usiwe na shitaha nyingi, utakuja kuharibu, kwa sababu dawa wakati mwingine itamuhusu alo wako. Mfano, umekuwa jaji, kuna mahakama ya Kiislamu, ameletwa babako ndiye afae kupigwa mawe kwa sababu hatoshiki na mrembo wake nyumbani. Si wako wachwazima kisampulio? Si tunao wachwazima mpaka leo ndi barobaro hapa, hawajavaa suti tuna buti, lakini wakijitokeza mbarobaro wao huanda. Sasa waweza kuletewa katika mahakama ya kisharia, yeye ndiye mwenye kutandikwa sasa, tena kutandikwa mawe. Ehe, tamuangalia babako ama tamuangalia Mungu? Hatari iko hapo. Aweza kuletwa mwanao ndiye mwenye kutandikwa sasa, na wewe ndiye mwenye kutoa hukumu. Ehe, tamuangalia Mungu hapo ama utamwangalia mwanangu? Lakini ndio ukaambiwa kwamba kwa hii dini ataka istikama, na istikama watu huielewa sivyo. Istikama watu pengine huelewa rabsha, uko tayari kwa ngumi, kufa kupona. Istikama si hiyo. Kuna mengi ya istikama sisi huyaacha.
Pana istikama ya kuwataka kuhukumiwa na mwenye kuhukumiwa ni alo wako. Yatakiwa istikama hapa, yatakiwa istikama. Alaysa kadhalik? Sasa nitaka kuambia dini ni hii ili nifunge kikao hiki cha shukrani. Dini siku zote tukimlenga Mtume ni hii. Lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha, ningelinkatilia mbali mkono wake. Ho mwana Fatima. Sasa mimi nakwambia hiyo ndiyo dini, lakini siyo dini ya kwamba itakuwaje tumkache mkono huu na ni mwana wa kikabaila, mwana wa kisharifu uko kwenye boma letu, sitakuwa ameliaibisha kabila. Hapo huangaliwa isiaibishwe dini. Sasa kama tuitaka dini ya Mtume ni hii, mwana Fatima kama ndiye aliyejepa, ndiye aliyeiba, ningelinkatilia mbali mkono wake. Tunao sisi dini hiyo, isipokuwa alorehemiwa. Mwisho ndugu yangu amesema hivi, usinkatie tamaa alomuovu, usinkatie tamaa aliyomuovu. Na mimi nashukuru kuileta pointi hii, pia mumeisikia kwake, pengine mukiisikia kwake yatawakumbusha ya nyuma, muzidi kuwa na nguvu. Usimkatie tamaa mtu wa maskani, tuwaambia saa zote, lakini alhamdulillah kama tulivyoagana. Kwa nini? Ule mtu wa maskani aweza akashika funguo za msikiti. Uwe mwenye kushika funguo za msikiti na tasbihi nyingi, mara ukaiona humo katika dira. Hakadha dunia yanqalibu ala ahli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupelekewa mlevi. Hamkijui hichi kisa? Alipelekewa mlevi komba komba. Nikisema komba sio mchezo, ni yule ambaye kisha baada ya kulewa hutia mbizi na kwenye beseni ile ya nini. Uko mlevi zaidi hiyo. Alipelekewa Mtume siku ya kwanza akapigwa mboko. Akapelekewa tena siku nyingine, ikawa siku ya pili akampiga mboko. Akampelekewa siku ya tatu, akatoka mmoja katika watukufu masahaba, akamwambia Rasulullah, mpaka lini wewe na sisi tutaibishwa na mtu huu? Siku zote itakuwa huletwa ukimtia mboko, akirudi kwenda kulewa. Mtume alisemaje? Alisema kwanza, kuna kauli inasema, he baba we, usimfungulie shetani mlango. Akamwambia yule bwana. Kisha akamwambia, huu bwana mimi ninavyomjua mimi namjua kuwa anampenda Mungu na mtume wake, na alikuwa komba, lakini hakukosa la kumpenda Mungu na mtume. Bali kuna kauli inayosema huyu mtu ana desturi ya kunifurahisha, unaambia maneno ya kunitekesha tekesha na mimi nikateka. Na ukimfurahisha Muislamu ndivyo inatakiwa. Tena huyo humfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo kama wewe umeletewa mara mbili mara tatu, kama kuna mahakama ya kisharia, ukaletewa mara kwanza, ukaletewa mara pili, ukaletewa mara tatu, wafuasi ndivyo watakwambia, we bwana, ho hukuaibisha, si wafadhali uwate huo kadhi? Taletewa yeye, hupigwa tu, humpiga tu, humpiga siku zote. Lengo ni dawa, na wakati mwingine dawa yaweza kukupeleka wewe pahala popote. Litakiwalo tu ni utaratibu na ulainifu, kama Sheikh alivyokuambia. Ukimuona mwenzako khamsu salawati hapa, mara bali liyoko karibu hapa ni wapi? Mungu asijalie nchi wetu kuwa na bana, hakuna baisha, magaso tu ya magogo ya nazi na nkoma, na haya iko siku yataondoka. Lakini ukienda huko mwisho mwisho utapata kuna zeituni pale, si ni baa ile? Sasa mfano mara siku hiyo wapita zeituni na mabodaboda ni wengi, na watu wa matukutuku ambao ni wanafunzi wetu, na watu wa matatu hawa wengi wanatujua alhamdulillah. Mara ukipicha wamuona Sheikh Bahiru kutoka zeituni ba yuatoka kutakalika. Hela nene ni kweli kutakalika, kutalika hakukalika. Sitapata mtu kuja kunambia Sheikh, mbona mmekuona ukitoka zeituni pale kunani? Sitatoka mimi, tatolewa maklipu. Na pengine siku hizi hujui wewe ukitoka pa pa na kanzu zangu hizi Kishtuka niko kwenye mtandao kutoka kwenye Zeituni. Sasa kulirekebisha hilo huwa ni balaa, kwa sababu Waarabu wanasema alkhabaru sayyi'u yantashiru bisur'a, habari ambayo ni mbovu na mtu mwenye kukutakia maovu huenea kwa haraka sana, wema haueni. Lakini kama ungekuja ukaniambia shekhe, mbona Zeituni tena? Nilikuwa nitakwambia bwana, na jamaa mmoja mwaka mbwa tano kutoka kura mpaka kura miaka 5 na shilingi zangu 20,000 tu, na nina haja nazo kweli kweli. Kila ninapomfuata, wakati mwingine humuona msikitini katawadha haraka haraka, kija kufunga swala, akitoa salamu huwa kumbe yeye ameniangalia na uko kwenye swala, akitoa salamu shopoka. Sasa kuna jamaa mmoja akaniambia, shekhe, humpachi na hizo pesa huwezi kuzipata, ukinitaka yule funga moyo, saa kadhaa haondoki Zeituni, huwa akinosa. Sasa nijibu ni nini? Nende nsende? Niende hiyo nenda sende, tawachia watu matatizo. Niende ama nsiende? Tena huyambo, mimi sina desturi ya kupiga vilemba tu. Siku hiyo namwambia mtu mpiga na kilemba, nenda Zeituni ba. Nenda kutafuta nini? Njibu ni nyinyi, kwa sababu venye shukuki sisi. Nenda kutafuta nini? Nenda kuitafuta haki yangu, hata kama mbaa. Kama umeniuliza ungejua lililoniingiza baa na lililonitoa. Lakini hatuna wepesi huo sisi, hatuna utaratibu huo. Utaratibu maadamu toka bahero na mimbari akipanda na kuchechemeka kote kote, hatoki ba. Bachwe, nataka kuambia hamuyambo. Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Sitaki niendelee sana, sitaki yaharibike, maanake kikao kimekuwa kikao chema kabisa na ni rehma juu ya rehma, kwa sababu malaika walioko hapa ni wengi kuliko hata sisi. Mungu awajaze kheri nyinyi nyote na Mungu amjazie kheri al-akh. Jazakumullahu khairal jazaa, na Mwenyezi Mungu atutangamanishe na atukutanishe katika firdausil a'la ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Aqimis salat.
Kama picha hii ndo chance, hujui kama utampata shekhe.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.